Kwamba ushahidi nitakaotoa mbele ya koti hii ni ukweli wa kweli mtupu, yaani Mwenyezi Mungu anisaidie.
Naomba uelezee mahakama tukio la tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Tarehe 18 Januari 2025 nilikuwa kwa base ambayo inaitwa Alpha 1. Tulikuwa imekuwa communicated to us earlier kwamba hiyo tarehe 18 kutakuwa kuna joint operation. So niliamka, mimi sikuwa part ya hiyo operation. Kazi yangu iliyoko ni kwenda kuchukua askari katika base ambayo iliyoko ni hiyo Alpha 1 ambayo ilikuwa niko pamoja na Alpha 5 and Alpha 3. Ambapo
Saying Alpha 1.
Alpha 1, Alpha 5 and Alpha 3.
Aha, endelea polepole.
So ile timu yangu ya Alpha 1 walikuwa tayari washatangulia kwenda kufanya rhino monitoring. So nikatoka nikaelekea mpaka Alpha 5.
Aha.
Nilipofika Alpha 5 nilipata bado kwa askari hawajakuwa ready isipokuwa mmoja peke yake akiitwa Benjamin Akokor. So nikachukuana na Benjamin Akokor tukaelekea mpaka Alpha 3.
Saint Benjamin.
Akokor.
Aha.
Nilipofika Alpha 3 tulipata ni wale askari pia walikuwa hawako pale kwa base, walikuwa wameenda kufanya rhino monitoring.
Aha.
Tuliwa raise through radio, wakatuambia walikuwa wameenda kufanya monitoring sehemu za Sarova.
Aha.
So tukawaambia waje katika barabara ndio twende tukawapick.
Aha.
Tulienda paka hapo kwa barabara walipotokelezea, tukawachukua tukakuja nao paka kwa base yao ambayo ilikuwa ni Alpha 3.
Can you create space for Mr. Kokoitia? Non-advocates on that other room.
Aha, ukawaambia?
Tulikwenda kuwachukua pale kwa barabara, tukakuja nao paka kwa base yao ambayo ilikuwa ni Alpha 3. Tulipofika nao hapo, walikuwa wamesema wametoka asubuhi sana kwenda kufanya monitoring, bado kwa hawajakunywa chai. Tumeacha wale askari wengine ambao kwa bado hawajakuwa no ready. But tulipofika hapo tukapata kwamba Ilikuwa ile gari ya afande Wachira imekuja na ikachukua wale ni askari wakaelekea mpaka kwa ile area kwa tumekubaliana tutakwenda kupatana. Nilikuwa niko na Benjamin Akokor plus 2 Rangers ambao walikuwa nimechukua kwa Alpha 5, walikuwa ni askari watatu.
Ehe, endelea.
Nilipofika kwa area ya sewage, hapo ndo huko mahali tumekubaliana kwamba tutakwenda kupatana na gari ya afande Wachira.
Ehe, endelea.
Niliona gari ya afande Wachira ikitoka side ya sewage ndani na mimi loko ndo naingia, so tuliingia pale kwa hiyo mahali ya culvert at the same time, yani kama yeye alinitangulia na mimi nikakuja. Alikuwa anatoka sehemu ya katika sewage.
Kwa hiyo gari ya nani ilikuwa mbele?
Gari ya afande Wachira ndo ilikuwa mbele, mimi nikaja nikapaki nyuma yake.
Hizo gari mbili zilikuwa zimepakiwa kivipi?
Zilikuwa zote zinaelekea mbele kwa by that time barabara ilikuwa bado haijakuliwa na maji pale katika Lake Nakuru, so ukitoka kwa culvert una face kuelekea kwenye lake.
Sasa gari gani ilikuwa mbele?
Gari ya afande Wachira ndo ilikuwa mbele, alafu yangu ndo ilikuwa nyuma.
Zilikuwa zimetofautiana kwa urefu gani pengine?
Haikuwa mbali sana. Koko ziko tu hapo ni karibu karibu, manake ilikuwa ni space pia ilikuwa ni ndogo sana. Ilikuwa tu kama hapa na hapa hivi kidogo.
Ehe, endelea.
So nilipofika hapo nikanoshuka, nikaenda nikawafungulia watu mlango, kwa sababu hiyo gari iko na mechanism mbaya ya hiyo ndio mlango ikinofungwa mtu wa ndani hawezi akajifungulia mpaka ifunguliwe na nje,
Unasema uliwafungulia watu, watu ni kina nani?
askari.
Ehe, endelea. Baada ya kuwafungulia.
So baada ya kuwafungulia nika proceed kwenda kusalimia wale askari wengine, na katika gari ya afande Wachira kulikuwa kuna suspect mmoja tayari, walikuwa wamesha arrest mtu,
Je, katika hilo gari lilikuwa linaendeshwa na nani?
driver Chimirmir.
Kati ya hawa askari uliowasalimia kulikuwa na mtu yoyote unamtambua
Ya kulikuwa kuna wale askari tumekuja nao kutoka Tsavo East transfer.
ndani ya gari? Gari ya dereva Chimirmir, kulikuwa na askari yote ambao walikuwa wanamtambua?
Unasema kwa wale kulikuwa kuna nao askari wako kwenye gari na kuna wengine wako walikuwa wamekuja na hiyo gari yake wako hapo chini.
Aha, endelea.
So katika wale askari ambao walikuwa hapo chini ndio kulikuwa kunao baadhi ya askari ambao kwa tumefanya nao kazi Tsavo East.
Ehe, unaweza tambua yoyote?
Gordon Lwal,
Ehe, na mwingine?
hata pia driver Chimirmir pia tumewahi pia no kuserve naye Tsavo East.
Ehe, endelea baada ya kuwasalimia.
Baada ya kuwasalimia, nilimsikia afande Wachira akipeana order kwamba yule suspect aliyeko kwa ile gari ashuke aingie kwa ile gari yangu nyuma.
Aha.
Yule suspect alishuka mpaka kwa ile gari yangu nyuma, nikamfungulia mlango. Before aingie, nikamfanyia search.
Search ukampata na kitu chochote pengine?
Alikuwa hana kitu chochote. So aliingia katika gari, then yule Benjamin Akokor akamfunga na zile mano kamba alizokuweko nazo iliyoko iko na huyo nanio Ranger Benjamin Akokor.
Ilikuwa kamba aina gani?
Manila.
Pengine unaweza ikumbuka ilikuwa rangi gani?
Ilikuwa rangi ya yellow.
Aha, endelea.
So Afande Wachira akanambia niende nikachukue, niende na huyo suspect, niende naye mpaka kwa main gate.
Ulimfunga aje?
Nilimfunga kwa mikono sana.
Aha, baada ya kumfunga,
Baada ya kumfunga, Afande Wachira ndo alitoa order tuakae na niende nikakae na huyo mtu pale kwa sentry box ambayo iko katika main gate mpaka wao watakapomaliza operation ile ya Vietnam. Ya kufanya hapo hivyo ilikuwa kama around 5 minutes.
Elezea mahakama namna mlivyoondoka hiyo sehemu.
Baada ya mimi kuambiwa kwamba niende nikakae na yule mtu pale kwa sentry box, nikingojea wao wakuje kutoka huko waje wakinimchukua wakienda wakifanya no booking, alipatiana briefing nyingine kwa wale other rangers ambao wako hapo, then watu wale rangers wakaingia katika gari na tukaondoka. Wao ndo walianza kuondoka, mimi nikafuatia nyuma.
Rangers waliingia kwenye gari, gari gani?
Gari ya Chimirmir.
Kwa hiyo ni nani aliyetangulia?
Ni gari ya Chimirmir ndo ilianza ni kuondoka, mimi nikaja, mimi ndo nikawafuata nyuma yao.
Unaweza kuelezea mahakama muundo wa gari ya driver Chimirmir?
Gari yake pia ni Toyota Land Cruiser, lakini seat zake ni za back to back, imefunikwa nyuma na sideways iko wazi.
Ulifika saa ngapi hiyo sehemu ya culvert?
Kwa around saa 5.
Elezea mahakama namba ya usajili ya gari yako.
KAL 131U.
Ehe, umeondoka sasa culvert unaelekea Sentry. Endelea.
Tulifuatana na hizo na ile no gari ya Afande Wachira mpaka mahali kuna njia panda, wao wakaendelea kwenda, mimi ndo nikaingia zangu kwa sentry.
Kutoka culvert hadi Sentry ni urefu gani?
Around kama 3 kilometers.
Ilikuchukua muda gani kutoka culvert hadi Sentry?
Given the nature ya barabara na pia muundo wa ile no gari yangu pia vile kwa iko, nilitumia kama roughly kama dakika 10 hivi, around kama dakika 10.
Ehe, endelea hapo Sentry.
Nilipofika pale sentry box, baada ya Kupaki gari vizuri, yule suspect aliniomba maji.
Aha, endelea.
So aliponiomba maji, apart from being a ranger driver,
Alikuomba maji kivipi? Alikuwa yuko wapi akikuomba maji?
alikuwa yuko nyuma, aliniambia, "Afande, nisaidie maji."
Aha, endelea.
So mimi aliponiomba maji, na unajua katika dini yetu inasemekaniwa kwamba sadaka bora ni sadaka ya maji. So nikaona nisiweze kupoteza no fursa na kupata hizo no rewards. Nikasema, nikaenda nikaomba kikombe, nikaja nikamtilia maji.
Okay. Ulimpokeza maji kwa njia gani?
Nilifungua mlango nikampatia maji.
Alikunywa mwenyewe ama ulimnywesha?
Alikunywa mwenyewe.
Ehe, ulichukua muda gani hiyo sehemu ya sentry box?
Nilikaa hapo sentry box mpaka around saa 7.
Ilikuwa muda gani?
Ndio nasema nilikaa kutoka ile time nilipofika mpaka around saa 7.
Okay. Kwa nini hukuweza kumwachilia huyo mfungwa hiyo sehemu ambayo tayari kuna room umeeleza sentry box?
Hiyo sentry box sio holding cell kwanza, na pia I had orders kwamba nikae na huyo mtu mpaka wale watakapokuja. Na katika hiyo no gari yangu iliyoko ndio mahali safe kwa anaweza kwa iliyoko iweza kukaa.
Lake Nakuru kuna investigation office.
Yes, ziko
Zilikuwa ni umbali gani kutoka sentry box hadi investigation office?
around 1.5 kilometers.
Mbona hukumchukua huyu mshukiwa ukampeleka investigation office?
First, mimi sikuwa part ya ile team ambao walikwenda kumshika first. Alafu pia nilikuwa under orders kwamba nikae pale nisubirie wale paka waje.
Aha.
Pia ilikuwa sina particular zake. Mtu akishashikwa akifika kwa investigation, kuna takaniwa particular zake zote zile ambazo alizoshikiwa mpaka zikuwe huwa zinaandikiwa nazo. So mimi sikuwa nazo, that's why sikuweza kwenda naye kwa investigation.
Kwa sababu ulikaa naye kwa muda mrefu.
Tuliongea naye maneno kidogo kidogo na pia no kumhoji kiasi.
Pengine ulimhoji nini na akakujibu nini?
Nilikuwa nikimuuliza mbona wanaingia park wakati kuna baridi kama hivyo, Huwa wanawapeleka wapi samaki na vitu kama hizo. Mpaka pia nimuuliza mpaka pia jina maybe kama
Ehe, ulipomuuliza kwa nini anafanya kazi kama hiyo akakujibu nini?
alikuwa most of the time koko anasema tu ni maisha ndio ngumu, ndio maana wanaingia kwenye park wakienda wakivua. Pia alikuwa nikimuuliza vile wanavyo avoid wale wanyama, vile wanavyo avoid askari katika park.
Umeeleza mahakama kwamba ulimuuliza jina, aliweza kukueleza jina lake pengine?
Ndio.
Alikupatia jina gani?
Kilonzo.
Alikupatia jina gani?
Kilonzo.
Ehe, elezea mahakama baada ya kutoka hapo sentry box. Endelea.
So ilipofika mwendo wa saa 7, Afande Wachira alini raise through radio call.
Ehe, akakwambia nini?
Aliniuliza yule suspect vile yuko, kama yuko cooperative.
Ehe, endelea.
Nikamwambia ndio.
Ehe, endelea.
So akanambia kwa sababu jamii bado huko niko na mgeni kwa hii park. Nilikuwa niko na almost kama siku 6 7 tu hapo. Akanambia traditionally katika hii park watu wakijua kwamba sekta moja haiko, wameenda kufanya operations mahali nyingine, huku nyuma watu wana tend kuingia. So akanambia nitoke hapo nirudi kwa ile area sewage, kwa sababu katika hii sekta yetu hiyo area sewage na Vietnam hiyo line ndio inakuanga very notorious.
Aha.
Akanambia nirudi ile area hapo sewage,
Ningependa mahakama ichukue ushahidi kutokamana na statement yako uliorekodi siku hiyo ama yale unayoeleza leo hapa mahakamani.
yale ambayo nasema leo.
Ehe, endelea baada ya kurekodi statement.
Baada ya kurekodi statement tukachukuliwa mpaka Nakuru Police.
Ehe, mkapelekwa hadi polisi gani?
Ya Nakuru Police Station.
Endelea.
Tulikaa hapo mpaka siku ya pili yake saa 1 jioni ndio tulitoka.
Naomba uelezee mahakama hii ni nini umeshika?
Hii ni Safaricom search request
Ya nani?
ya LVOK.
Inaonyesha saa 11:07 alikuwa wapi?
Ilikuwa mahali inaitwa Karunga. Karunga.
Saa 4:04 alikuwa wapi?
Alikuwa Kivumbini. Yo.
That's AM.
Yes, 10:00.
10:00. Saa 3:59 asubuhi alikuwa wapi?
Kivumbini.
Saa 2:33 asubuhi alikuwa wapi?
Alikuwa Nakuru PCEA Church.
Na hii ni nini umeshika hapa?
Bado hii ni Safaricom search request.
Ya namba ya simu ya nani?
Abdurrahman Ali Sudi.
Saa 3:10 asubuhi ulikuwa wapi?
Nilikuwa Telecom, Nakuru Telecom. Nakuru Telecom Kabachia.
Saa 4:31 asubuhi ulikuwa wapi?
Hili jina mbona silioni vizuri.
Isome vizuri.
On 18th January 2025 at around 10:00 hours at Bondeni area in Nakuru East.
Twende taratibu. Muda ulioandikwa hapo ni saa ngapi?
10:00 hours.
Muda wewe uliofika Calvert ni saa ngapi?
Naomba kuangalia tena. Ndio nikuwe sure na ile time.
Muda wewe uliofika Calvert time.
Time
Uliofika Calvert na gari yako saa 5.
at around saa 5 hivi.
Amesema huyu mshukiwa amepotea wapi? Sehemu gani?
Bondeni.
Kulingana na wewe bondeni iko wapi?
Bondeni iko nje ya park.
Endelea.
On 18th January 2025 at around 10:00 hours at Bondeni area in Nakuru East Sub-County within Nakuru County jointly with others
Aha, jointly.
not before the court.
Katika hii kesi mmeshtakiwa watu wangapi?
Watu sita.
Je, upande wa mashtaka wameweza kuleta hao others hadi sasa?
Bado hawajaleta.
Tathmini yako kuhusiana na hayo mashtaka ni ipi?
Naweza sema ilikuwa ni madai ya kirongo, na pia ni kama kuna watu wengine pia huko wanafaa wakuwe hapa lakini hawajakuwa.
Hiyo siku ya tarehe 18 unaweza jua kulikuwa na operation ngapi katika Lake Nakuru?
Kama nilivyokuambia, kila sekta huwa wanafanya operation zao. So sisi tulikuwa tuko na yetu na zile sekta zingine tatu pia walikuwa na operation zao.
Yeah, I'm referring to the witness statement, huh?
Has that question been answered?
Yes.
Pia niregee sewage niende nikafanye kama kwenda kuangalia hiyo area. At the same time, unajua ukifanya deterrence measure kama hiyo, purpose of patrol ziko mingi, but moja hapo pia watu wakikuona ukitembea tembea hiyo area, kama kuliko mtu yuko na nia mbaya, akikuona hawezi tena kuingia. Ni moja ya purpose of patrol.
Endelea.
So aliniambia niende paka hapo nikaangalie angalie, na kuliko kuna manjia njia kidogo hapo, zile huwa ziko sono, zile ambazo watu huwa wanazoingia nazo, niende nikaangalie.
Je, ulifuata amri?
Ndio.
Endelea.
Nilitoka hapo nikaenda paka hiyo area ya sewage, nikaangalia hizo manjia ambazo huko ameniambia, but sikuweza kupata anything.
Ehe, endelea.
Nikaenda mpaka mwisho nika no rudi sasa. Wakati na kuja tena kwa hiyo njia, kwa sababu hiyo ndo mahali alikuwa ameniambia ni hang hang hapo. Tulipokuwa
Ukisema sewage unamaanisha nini?
area no sewage, hiyo area, hiyo general area hapo sewage.
Ehe. Ukiendelea.
So nilipokuwa na no rudi, suspect tena akanambia alikuwa amekazwa, anataka kujisaidia, anaomba kujisaidia.
Unamaanisha nini ukisema amekazwa?
Alikuwa anasikia haja,
Aha, ilikuwa haja gani?
haja ndogo.
Endelea.
So niliweka no gari kando, nikashuka katika gari, nikaja nikamfungulia mlango, nikamfungua kamba, then nikamwescort kwenda kujisaidia.
Uliifungua kamba yote?
Nili illusion itakuwa anaweza kuwa na nafasi ya kujisaidia.
Aha. Wakati akienda kujisaidia ulimuescort?
Ndio,
Ulikuwa upande gani wake?
alikuwa upande wangu wa kulia na mimi nilikuwa katika side yake ya left.
Ehe, endelea.
So nikaenda nikamuescort, akaenda akajisaidia. Alipomaliza tukawa tunarudi katika gari.
Ndio.
Alipofika pale kwenye gari, kwa sababu kwa ile gari ni kuna kama step hivi ya kunopanda, alipanda pale kwa gari.
Unamaanisha nini kisema ilikuwa na step?
Yani si unajua gari vile iko chini pale kwa ground, alafu ndo unapanda kwenye gari, so ilikuwa iko raised kiasi hivyo.
Ehe, endelea.
So alikanyaga pale na haraka sana bila ya mimi, kabla sijashtuka, alinigonga elbow.
Aha.
Alinigonga elbow,
Alikugonga sehemu gani?
alinigonga side yangu ya no right.
Right. Alikugonga kwa mkono gani?
Alinigonga na mkono wake wa left.
Left. Ehe, endelea.
Alinigonga kabla hata nijue kitu gani huko inaendelea, nilikuwa niko chini, nilianguka chini.
Pole sana.
So wakati najikusanya kusanya ile kuamka na nasikizia uchungu, kapata alikuwa tayari ameanza kukimbia.
Endelea. Ehe, endelea.
So nikajaribu kumfukuza, but alikuwa iko so fast, na given that niko na ile uchungu bado kwa nikinoisikia, sikuweza ku keep up na yeye.
Ulichukua muda gani pale chini wakati umeanguka?
Ili happen so fast. Alinigonga na ile kuanguka, mimi nikaamka tu saa hiyo hiyo.
Ulikuwa na bunduki?
Ndio,
Ulikuwa umeibeba mkono gani?
bunduki ilikuwa kwa mkono wangu wa left.
Elezea mahakama hiyo sehemu ambayo ulikuwa umepaki gari ilikuwa sehemu aina gani?
Ilikuwa ni sehemu iko na kichaka,
Elezea mahakama hiyo sehemu ilikuwa sehemu aina gani wakati umepaki gari?
sehemu iko na mamiti, ni sehemu ya kichaka.
Ehe, endelea.
So nilijaribu kumfukuza but sikuweza keep up na yeye. So nikaamua kutumia another tactics za FC. Nikaamua nimfanyie counter attack.
Tactic za
FC, fieldcraft.
field craft.
Fieldcraft.
Okay.
So nikaamua kwenda mbele niende nikalay ambush. So nikachukua gari baada ya kwamba lakini nimesha kimbizana naye hapo, nikaona goko anaelekea kwa sehemu inaitwa WCK
Ulichukua muda gani hapo kumtafuta?
around kama 5 minutes hivi kwa hiyo area hapo, baada alipokuwa Amenipiga.
Ulihisi maumivu yoyote?
Nilikuwa niko na uchungu sana.
Ehe, endelea.
So nikaenda mpaka area ya WCK tena, nikaweka pia gari kando, nikanushuka.
WCK unamaanisha nini?
Kuna mahali hapo ndani inaitwa WCK, Wildlife Club of Kenya.
Wildlife Club of Kenya.
Of Kenya.
Ni urefu gani kutoka hapo ulipokuwa umepaki gari na huyu mshukiwa kujisaidia hadi WCK?
Around kama 2 kilometers hivi.
Ilikuchukua muda gani kufika WCK?
Kwa sababu nilikuwa naenda bado na nikiangalia katika pori, ilikuwa kama around 10 minutes hivi. Maanake bado nilikuwa naangalia angalia kwenye pori kama naweza nikamuona akikimbia.
Hii WCK iko nje ya park ama ndani ya park?
Iko ndani ya park.
Ehe, endelea.
So nilipofika WCK nikaweka gari, na hiyo eneo WCK kuna njia pia notorious yao huwa wanayopenda sana
Yao ukimaanisha kina nani?
fishermen.
Ehe, endelea.
So nilipofika hapo nikashuka katika gari, nikaingia katika pori na nika freeze, kwa sababu ukiwa katika pori na ukitulia unaweza kusikia vitu kwa eneo mbali sana.
Kufreeze, mimi ukiniambia kufreeze ni kutetemeka. Wewe kufreeze inamaanisha nini?
Hapana, yani kutulia, kukuwe na total silent, wewe mwenyewe ukuwe hauna any movement, utaweza na kusikia vitu kwa eneo mbali sana. Ni moja katika eneo mafunzo ya katika pori.
Ehe, endelea.
So nilikaa hapo kama tena dakika 10 hivi. Nilipoona kwamba sijasikia anything, nika opt tena kurudi katika gari kwenda kuangalia kama naweza nikaenda nikaangalia mahali nyingine.
Ehe, endelea.
Nilipofika katika gari nikapata afande wa Shira alikuwa ananiita
Anakuita. Unamaanisha nini ukisema anakuita?
katika zile, alikuwa anani call through ile radio.
Ehe, endelea.
So nilipokea na alikuwa anataka kujua status ya kule mahali kwa amenituma vile huko iko kama kuna anything.
Ehe, endelea.
So nikamwelezea kwamba hiyo area hakuna any fishermen ambao walikuwa wamenoingia, but yule suspect walikuwa wameniachia aliniomba kwenda kujisaidia, akani attack na akakimbia.
Ehe, endelea.
So afande wa Shira alikuwa mkali sana, hata alihang up hiyo call. But before hang up, kwanza alianza kuniuliza vipi mtu anaweza akanikimbia, ilikuwa vipi. Hata alikuwa hataki kusikia kwamba huyo mtu alinipiga ama nini. Alikuwa mkali sana kwangu, kitendo ambacho niliona like maybe hataki hata pia kusikiza the side of ile yangu pia ya ile story yangu.
Ehe, endelea.
So kutoka hapo alipokata hiyo nini hapo, baada ya tena kama dakika kama after kama tena 5 minutes akanicall tena kupitia hiyo hiyo radio call,
Aha.
akanambia niende kwa OP.
Unamaanisha nini ukisema OP?
OP ni neno abbreviation ya neno observation point.
Ile radio call ya kwanza uliipokea kama saa ngapi?
Radio call ya kwanza pale mwendo saa 7, kwa nimesema saa 7,
Radio call ukiwa WCK uliipokea saa ngapi?
ilikuwa inaelekea saa 8.
Aha, baada ya kupewa amri,
Akanambia niende kwa area ya OP, niende nikamount hapo OP, kwa sababu ukiwa kwa hiyo OP hapo uko na uwezo wa kuona sewage yote.
elezea OP iko vipi kimuundo wake hiyo sehemu.
OP kama kwa nimesema ni observation point, ni pale ambapo iko raised.
Aha.
So unaenda ukiwa hapo ukiwa na binoculars unaweza uka survey hiyo area na ukakuwa unaona yale mambo yanayoendelea kwa hiyo area hapo.
Ni distance gani kutoka hapo sehemu WCK hadi OP?
Kutoka WCK mpaka OP
Ndio.
inaweza kuwa kama around 5 to 6 kilometers.
Na hii OP bado iko ndani ya park ama nje ya park?
Iko ndani ya park.
Ilikuchukua muda gani kufika hiyo observation point?
Nilitumia around kama 15 minutes hivi mpaka kufika hapo kwa observation point.
Ehe, endelea.
So nilikaa pale kwa observation point mpaka at around 5.
Ulikaa hadi saa 11.
Ndio.
Ulitumia kifaa gani kuangalia?
Nilikuwa na binoculars.
Uliipata wapi hiyo binoculars?
Kwa kila base huwa wako na binoculars ya kuweza kusaidia kufanya rhino monitoring, kwa sababu wale rhinos wako na numbers na kila ukiwaona mpaka ujue leo nimeona rhino fulani, rhino fulani, na saa nyingine wanaweza kuwa mbali. So kwa kuwezesha kujua yule ni nani, huwa tunatumia binoculars.
Hii binoculars ulikuwa unaweza kuona nayo umbali gani?
Ni kifaa kinaweza kikaona mpaka kama kilomita 4-5 hivi.
Ehe, endelea.
So nilikaa hapo mpaka around saa 11. Afande Wachira alini call tena through hiyo radio
Afande Wachira alikucall kupitia nini?
call.
Ulishuka saa ngapi kutoka huko juu kwa observation point?
Kutoka kule kwa nilishuka hiyo mwendo wa saa 11 kwa sababu traditional yetu kila saa huwa jioni ya 5 watu wanafanya call up to headquarter.
Collapse unamaanisha nini?
Call up ni unapeana yale matukio yako ya siku. Kama ni asubuhi unapeana intention yako ya ile kitu ambayo utakwenda kufanya during the day. Jioni unapeana ile kitu ambayo ulinofanya. Observation point as in
Je, uliweza kuona ama vipi?
hapana. Hata hapo Afande Wachira aliponiita ama aliponicall Alikuwa anataka kujua findings za katika hiyo OP vile ilivyokuwa, kama alikuwa nimeweza kuona anything.
Ehe, endelea.
So nikamwambia sikuona anything. Akanambia niende mpaka investigation office mahali walikuwa wao wako, niende nikachukue wale askari wa zile timu zangu ambazo huko nafaa nikuwe nao, ambao ni Alpha 1, Alpha 3 and Alpha 5.
Je, ndani ya mbuga ya Lake Nakuru kuko na sekta ngapi?
Tuko na 4 sectors.
Unamaanisha nini ukisema sectors?
Yani hii park imegawanywa kwa mara nne, alafu kila sekta inachunga sehemu yake. Kama sasa sisi huko ni sector 1, sisi tulikuwa tunachunga hii sehemu ya huku chini mpaka sehemu ya Vietnam.
Afande Wachira ni komando wa sekta gani?
Afande Wachira ndo in charge wa sector 1.
Elezea mahakama in charge wa hizo sekta zingine majina yao.
Siwezi kuwakumbuka kwa majina, but naweza nikawajua kwa sura. Pia nakwambia bado kwa niko mgeni sana hapa, nilikuwa niko na siku 4 3 peke yake.
Je, ni kawaida mshukiwa kupotea mkononi mwa askari?
Mshukiwa kupotea
Mkononi mwa askari.
sio kawaida.
Je, inawezekana mshukiwa kupotea mikononi mwa askari?
Suspect hawezi ndio kupotea kwa mikono ya askari, but anaweza akatoroka.
Kwa hii miaka ambayo umefanya kazi katika shirika la KWS, ushawahi patikana na tukio kama hili?
Bado sijakuelewa.
Kwa miaka yote ambayo umefanya kazi katika shirika la KWS, je, ushawahi kupatikana na tukio la mshukiwa kupotea mikononi mwako?
Mshukiwa bado hajawahi potea katika mikono yangu, lakini suspect wamewahi kutoroka.
Katika miaka yako yote ambayo umefanya kazi katika shirika la KWS, ushawahi patikana na makosa ya aina yoyote?
Bado. Tangu huyu suspect aende alipopotea, kwanza nilikuwa ni mtu niko potential kwa kupata promotion by that time, so ilinitarnish sana mpaka nikaekwa kwanza, nikaambiwa kwanza ningojee. Then secondly, nimekuwa nikiitwa mara no kwa mara kwenda kuandikisha statement katika ofisi zetu hapa Nakuru na pia Nairobi, kushow cause how vile mtu alivyopotea akiwa katika mikono yangu. Statement itakayosaidia uchunguzi wa kupatikaniwa Brian Odhiambo.
Uliwahi jua kama kuna mtu kwa jina la Brian Odhiambo amepotea?
Hiyo siku ya tarehe 22.
Ndio. Baada ile yani katika maisha yako tu uliwahi jua kwamba kuna mtu kwa jina Brian Odhiambo amepotea?
Sijaelewa bado hilo swali yako.
Lini uliwahi jua kwamba kuna mtu kwa jina Brian Odhiambo amepotea?
Baada ya watu kuja kuandamana katika park,
Ilikuwa tarehe ngapi?
kwa kama tarehe 20 hapo, tarehe 20.
Ulijuaje kwamba alikuwa ni Brian Odhiambo?
Walikuwa wakiandamana wakibeba mabango na wakiimba kwamba kwa wanataka Brian, Brian.
Endelea kuhusu tarehe 22.
So tarehe 22 baada ya kufanya patrols, tuliambiwa tunatakaniwa DCI headquarter kwenda kuandikisha statement ya kuweza kusaidia uchunguzi DCI kupatikaniwa kwa huyu mtu amepotea anaitwa Brian Odhiambo. Tulienda mpaka DCI,
Ilikuwa saa ngapi?
ilikuwa ni usiku kama mwendo wa saa 4, saa 4 saa 5 hivyo.
Endelea.
So
Is it AM or PM?
usiku PM.
Uliandamana pamoja na nani?
Niliandamana mimi na Afande Wachira.
Endelea.
Tulipofika huko tukaambiwa kwamba tunatakaniwa tuandike, to record statement itakayoweza kusaidia uchunguzi wa kupatikaniwa Brian.
Endelea.
So tukaandika, mimi nikaandikishwa statement
Uliandikishwa statement na nani?
na Inspector Muhuri.
Alikuandikisha statement kwa njia gani?
Alikuwa ananiuliza maswali na mimi namjibu. Record hiyo statement. Baada ya kurekodi statement tukageuka.
Alikupatia nafasi ya wewe kuisoma statement yako?
Hapana.
Vile alivyokuwa.
Alikuwa mtu mrefu, alikuwa mtu mrefu, alikuwa mtu mweusi sana. Kama naweza kumrefer kama nani pale, Lorogoi. Alikuwa mtu mweusi kama vile Lorogoi. Pia alikuwa na meno ya brown. Alikuwa na brown teeth. Alafu pia alikuwa na ile tunaitanga tutu, ile mole, ile hapa hivi katika sura. Yeah.
Na umewahi kuona picha yoyote ya Brian Odhiambo?
Nimekuwa nikiziona hata hapa pia kotini pia nimeona moja.
Je, kwa njia yoyote yule mshukiwa ambao ulimkamata tarehe 18 anaweza kuwa Brian Odhiambo?
Watu wawili tofauti kabisa. Haiwezekani. Sio yeye.
Je, haya maelekezo yote ambayo umeyatoa hapa mahakamani ni ya ukweli?
Ya ukweli mtupu. That at around 10:00 hours he was aboard of motor vehicle registration number KCK 869U being driven by driver Gideon Chimirmir, and there were other officers inside the motor vehicle.
Endelea.
That when they had arrived at the area called Sewage, they met two rangers, namely Dennis Kipyegon And Ranger Brian Kiprop.
Kwa hivyo timu yako ilikutana na watu wangapi?
Hii ilikuwa ni gari ya driver Chimirmir.
Ndio, si mulikuwa pamoja kwa operation?
Mimi sikuwa part ya ile operation ya hiyo siku.
Haya. Gari ya driver Chimirmir ilikutana na askari wangapi barabarani?
Wawili,
Wawili. Majina yao kulingana na statement ya DCI?
Dennis Kipyegon na Ranger Brian Kiprop,
Dennis Kipyegon na Ranger Brian Kiprop. Endelea.
who informed them that they had sighted two men entering the park.
Aliwaeleza aliona watu wangapi?
Aliona watu wawili wakiingia kwenye park.
Endelea.
They directed them to where they had seen them. Sergeant Wachira directed the driver to follow the direction where they were shown, and as they crossed the sewage bridge, they saw one suspect.
Kulingana na hiyo statement, Afande Wachira alifuata suspect wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Askari wangapi walioshiriki katika suala la kumshika Brian?
I saw four KWS officers dragging Brian.
Kwa hivyo ni askari wangapi?
Wanne.
Wanne.
Proceed with that statement by.
For Elizabeth Ouma Ongera, PW2. Your Honor, I'm referring to the statement for Alex Maina Nyaga, PW10.
I saw a group of seven KWS Rangers jump out of the fence.
Askari wangapi?
Saba
Walikuwa wakifanya nini?
walioruka kwenda kumshika Brian.
Mwisho wa statement yake anaendelea akisema nini?
I saw around 15 KWS officers when Brian was arrested.
Kwa hivyo kulingana na Alex Maina aliona askari wangapi?
Anasema aliona askari zaidi ya 15.
15. Endelea, anasema nini katika statement yake? Aiso.
I saw the driver of the motor vehicle physically and someone else who was tall. I can physically identify if I see them.
Endelea.
I attended the ID parade, but I did not recognize anyone I saw that day.
Kwa hiyo kulingana na wewe, Alex Maina anasema nini?
Kwamba aliwaona hao watu na pia alishiriki katika zoezi la identification parade, lakini wale watu waliokuwa katika hiyo parade ambao ni sisi, anasema hawakuwa wale ambao watu waliomshika huyo mtu ambao kwa anasema hivyo.
Je, wewe ulishiriki katika identification parade?
Ndio, nilishiriki.
Vile alivyokuwa.
Alikuwa mtu mrefu, alikuwa mtu mrefu, alikuwa mtu mweusi sana, kama naweza kumrefer kama nanio pale Lorogoi. Alikuwa mtu mweusi kama vile Lorogoi. Pia alikuwa na meno ya brown, alikuwa na brown teeth. Alafu pia alikuwa na ile tunaitanga tutu, ile mole ile hapa hivi katika sura yeah.
Na umewahi kuona picha yoyote ya Brian Odhiambo?
Nimekuwa nikiziona hata hapa pia kotini pia nimeona moja.
Je, kwa njia yoyote yule mshukiwa ambao ulimkamata tarehe 18 anaweza kuwa Brian Odhiambo?
Watu wawili tofauti kabisa, haiwezekani, sio yeye.
Je, haya maelekezo yote ambayo umeyatoa hapa mahakamani ni ya ukweli?
Ya ukweli mtupu.